Matunda katika mwili wa Kristo au kutokumpendeza Mungu na kumletea faida. Hiyo ndio inayoleta changamoto na hiyo ndio inayoandikwa kama dhambi. Dhambi ni kutokufanya mapenzi ya Mungu au dhambi ni kutokufanya kitu ambacho Mungu anaagiza. Kwa hiyo ukiwa upo kanisani kila siku unasali na nini na nini, lakini haufanyi matunda, hauleti matunda ambayo yanampendeza Mungu, hiyo bado tunakuhesabia kuna pahali unadaiwa. Sasa siwezi nikatoa hukumu kwamba mtu ambaye anasali na amletei Mungu matunda ni mwenye dhambi, ila kwa mitazamo ya Biblia ambayo inatuonesha na mistari ya Biblia inavyotuonesha, inatuonesha zaidi. Kila mmoja atahukumiwa kwa kiwango cha kazi yake. Kila mmoja atapeleka kazi yake na kazi ya kila mmoja itapimwa kwa moto. Sasa kama kazi yako haitaonekana ina matunda mbele za Mungu, basi ujue hautastahili kuingia mbinguni. Na hiyo ni sawa na kitabu cha Ufunuo kinachoeleza. Hivyo somo hili litakuwa na lengo la kukuonesha kwamba Yesu alikuja duniani ili kukukomboa wewe mmoja, mimi na wewe, ili tuweze kuleta matunda katika Kristo. Hilo ndio lengo la somo hili. Mstari unaotuongoza katika somo hili